Alwajhu sadis. Sasa namalizia shubha yake ya mwisho kule alizungumza kitu. Amesema hivi, muimbaji, najua mwongojea pia ile jawabu. Muimbaji aimba nyimbo za fiski kule, maneno machafu nini. Sitaki kwenda kwenye details zile alizozitoa yeye, lakini mwisho hapa nitaonyesha lugha chafu anazotumia juu ya mimbar kumalizia. Asema yule ana afadhali kuliko huyu, yani afadhali kwa swali nyuma yule kuliko mwanzo. Sikusema hivyo mimi. Hapa Ramadhani niulizwa swali, kisha lile swali likatupwa kwa watu kuwa je, yafaa kuswali nyuma ya imamu anayeimba anashid? Nani nakumbuka alijibu nini? Akasema nini? Ha? Nasema nini? Yafaa. Sasa hawa jamaa wataka kuleta sura, mimi nasema nini? Haifai. Sijui muelewa? Wafanya talbisi hivi kama ambaye mimi nasema mimi haifai. Sikusema haifai. Nimesema yafaa kuswali nyuma yake, lakini kutafuta aliyembora kuliko yeye ndiyo sawa, yule ambaye haimbi. Kisha nikauliza swali, kwani wewe waweza kuswali nyuma ya mtu ambaye yuaimba kwenye klabu hivi nyimbo nini, na kuna wanawake pale wacheza ovyo ovyo na nini, waweza kuswali nyuma yake? Asema kule pia yule waswali nyuma yake, sababu maadamu Muislamu waweza kuswali nyuma yake, si Muislamu bwana. Nikamwambia yule ana afadhali kile anachokifanya kuliko huyu. Si mmefahamu sasa kivipi? Kisha nikamwambia haya maneno si yangu mimi, maneno ya wanaovioni. Wallahi kama mimi sikuona maneno ya mwanachuoni nisingesema hivi. Ngoja mwanzo, ngoja yasome, kabla sija time ikaisha sijayasoma, sio watu wakasema yule labda yasingizia. Qala al-allamatu Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullah, huyu mwanachuoni mkubwa wa mamlaka rahmatullah alayhi, muasir, akufa kitambo sana. Aulizwa swali kuhusu anashid na nyimbo, zipi mbaya zaidi, nyimbo za fiski hizi na anashid? Qala wa amma qawluhum annaha il anashid ahsan min alghina, ama maneno yao wanaosema kuwa anashid ni bora kuliko nyimbo, si wao wanasema badala ya nyimbo. Yeye ana klipu moja asema Afrika huku watu wapigiwa nyimbo mpaka wakiwa wagonjwa. Jinsi sijui mshakwenda kuangalia hospitali kule watu wapigiwa nyimbo. Sijaona mimi, najua hospitali kimya, hata mkizungumza kwa sauti mwambie yeye punguzeni sauti. Lakini anasema mpaka hospitali pia wapigiwa nyimbo wakiwa wagonjwa. Sasa sisi tumeleta nini? Badala ya nyimbo wameleta anashid. Sheikh An-Najmi rahimahullah asema fa aqulu, sikiza hesabu zinavyopigwa na wanaovioni bana, usisikilize hao jamaa. Innal aghani ma'siyatun wal musirru 'alayha fasiqun, nyimbo ni maasiya na anaendelea kufanya ataitwa fasiq. Umeelewa fasiq? Wal anashidu bid'atun, na anashid ni uzushi. Wal musirru 'alayha mubtadi', na anaendelea kuziimba hizi kama ujamaa yetu ni mzushi. Walfasiqu akhafu sharran min almubtadi', na fasiki shari yake ni ndogo kuliko mzushi. Lianna alfasiqa ya'lamu annahu ala khata, kwa sababu fasiki yajua yeye yuko katika makosa. Warubama aada yawman ma, huenda siku moja akarudi nyuma akawacha lile jambo. Kwani wangapi waimbaji? Juzi juzi kuna mwimbaji mmoja wa Kimisri kijana nafikiri niliona amerudi akawacha nyimbo na alikuwa mashuhuri na nini, sasa yasoma Qur'an. Kuna watu walikuwa katika madhambi hayo wakatubia na kurudi nyuma. Amma almubtadi'u fahuwa yadhunnu annahu ala haqqin wa ala khair, ama mubtadi' yeye waone yuko kwenye haki na yuko katika khairi. Falidhalika tajidhu mustamirran ala ma huwa alayhi hatta yamuta illa man shaa Allahu inqadhahu. Ndio utamwona mzushi aendelea na jambo lake mpaka afe, isipokuwa atakapotaka Allah kumuokoa katika bid'a yake. Haya jamani, mmezua haya maneno yana tofauti na yale niliyosema. Sasa mbona mwafanya talbis? Huyu bwana yuwataka kuwachorea watu picha kama ambaye haya mvutano yako baina ya sisi na yeye, na kumbe yako baina yeye na wanawavyuoni wakubwa.
Sababu sisi wanukuaji tutonukuu tuwaletea watu wafahamu. Lakini yeye wachorea watu picha kuwa ni kama kuna mtu fulani kule mjinga mjinga hivi na nini, na yeye washindana na yeye, sio kama mashindano. Si hivyo. Nyinyi mwachezea watu akili. Turudi huko kwenye jawabu. Nasema wajhi wa sita, anna ahla alilmi idha qalu man fa'ala kadha min albid'a fahuwa ashaddu ithman min shurbi alkhamri au ghairi. Ahlu alilmi wakisema mwenye kufanya kadhaa katika bid'a ni mbaya zaidi kuliko kunywa pombe kwa mfano au dhambi yoyote kubwa, fahadha ta'silun 'am, hii ni ta'sili ya kielimu am. Wala yalzamu minhu au iliyoenea, wala yalzamu minhu alhukmu ala almuayyan annahu talabbasa bihadha alithm au biwasfi alibtida'. Hii haimaanishi kumkusudia mtu fulani maalum. Kwa hiyo tuliza moyo wako, haijamaanisha kuwa kwa mfano mwimbaji fulani aitwa jina fulani ni mbora kuliko Yusuf Abdu. Hatukusema hivyo sisi. Si mfahamu. Hayo anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Sisi hatujui kilichoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye atakayehukumu waja wake. Hapa tuzungumzia dhambi. Si wafahamu? Ahlul ilm wakizungumza wazungumzia dhambi. Aweza kuwa yule mwimbaji haswali, hafungi, hatoi zaka, hafanyi chochote katika Uislamu, atakuwa mbora kuliko yule anayeimba nashid lakini waswali afanya nini kimizani ya kisheria. Twasema katika kile kitendo kile cha kuimba kile ndio tukusudia pale, na ile anashid pale inakusudiwa, lakini hukumu ya yule mtu muayyan anayejua nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio kwa farqun baina al-hukmi ala an-naw'i wal-ain, na hili hawalifahamu wengi katika ahlul bid'ah kama huyu, kuwa kuna tofauti baina ya kuhukumu aina na kuhukumu yule mtu. Falaysa kullu man waqa'a fi bid'atin sara mubtadi'an, si kila aliyeingia katika bid'a wa mubtadi', mpaka kuna mambo yafuata, asimamishiwe hujja nini na mambo mengine yafuata, kuwe hakuna vizuizi vya kuingia katika bid'a, haya masala mengine. Lakini huyu bwana akataka kutoa picha kuwa hawa tena akatoa. Hemu naomba hiyo clip ya mwisho wasikie lugha chafu wanazozitumia ili kuweza kuchukua hisia za watu. Huu ni uslubu wanaotumia. Naam, hati
Hivi ni kweli heri kuzini kuliko tasbihi? Yaani ni kweli ndivyo walivyomaanisha wale wanachuoni kwamba ukaenda ukafanya uwe khanithi wewe uchapwe kule ni afadhali kwako kuliko kushika tasbihi. Ndivyo walivyomaanisha maulama. Watu kukaa msikitini wawe wafanya bid'a wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ni afadhali watu wakusanyike msikitini wazini ndani ya msikiti, na iwe ni afadhali kuliko wao kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa wafanya bid'a. Ndivyo walivyomaanisha wale maulama.
sasa mambo ya kuchapwa, mambo ya nini haya? Mwasikia maneno machafu anazungumza. Haya azungumza kwenye mimbara haya. Leo khanithi wewe wachapwa, haya maneno tuyazoea kule majengo kwa wavutaji bangi na wavutaji unga kule. Allah yahdina wa iyahum. Wallahi alazim, maneno machafu kabisa. Watu waketi msikitini, watu kuliko mtu kuzini msikitini. Yajaje baba? Yajaje hayo? Kutaja mambo ya uzinifu na uchafu ndani ya msikiti bwana, watu wafanye msikiti wafanye yani. Lakini hii yote ni kwa sababu kutaka kuwachorea picha wale watu waone kuwa huu ni uovu mkubwa kuliko huu. Kisha angalia akatumia nini? Kumswalia Mtume, kwa sababu watu wampenda Mtume sallam. Si umeelewa? Huyu jamaa ana makri. Wallahi makri yake kubwa sana, na ni mtihani kwa yule asiyejifahamu, na ni hatari sana kwa ile misikiti inayomwalika mtu kama huyu. Wallahi mtabeba madhambi makubwa sana. Alhamdulillah, wengi katika misikiti hapa mjini yashafahamu, wengi. Kama kuna msikiti pale mwisho kuhutubu, kama alivyosema Sheikh Abu Hashim aliimba, basi nikarejelea rejelea zile kumbukumbu, nikaona kweli bwana, kweli kumbe aliimba. Kisha akasema, nendeni mkaseme kuwa mimi naimba juu ya mimbar, naimba. Jeuri jeuri, mimi nawaambia, sisi tumzungumza kwa maneno laini sana, wallahi ujamani mjeuri, nasallallahu yahdina wa iyyah. Jeuri kweli kweli, Sheikh hajali. Na tena iwazungumza, mimi sijali hizo rudud.
Usizijali, lakini watu watasikia na watu watafahamu kuwa wewe wawapoteza. Na jana tuzungumza katika nasaha, jidiriki nafsi yako ndugu yetu. Wallahi mimi leo asubuhi nimesikia klipu, nafikiri miaka 10 iliyopita, yake yeye, utafikiri salafi. Lazima tuwafuate wale wema waliotangulia, atandika bid'a yeye huyu huyu. Nikamwambia ikhwa hapa, tengezeni rad Yusuf Abdi ala Yusuf Abdi, mtakuja kuzisikia karibuni hizo maneno yake huku, kisha yake yeye mwenyewe yajirudi. Yani azungumza sunna. Kipi kimekufanya uache hii njia ya sawa ukafuata njia hiyo? Usiwe kama mfano wa yule watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawah famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath. Angalia huu mfano Allah aliopiga katika hii aya, kutoka mtu ana elimu yake ajifahamu, kwa ajili ya dunia akawacha kile cha haki anachokijua. Sababu sasa hivi mimi na hakika yuwajua haya anayozungumza, yuwajua kwa sababu alikuwa akiyazungumza vizuri, yuwajua yeye, si ati hayajui, wafanya kusudi. Lakini dunia ikimvaa mtu akawacha kile ambacho alikuwa yuwakijua ni cha haki. Allah amempigia mfano mbaya huu, famathaluhu kamathali alkalb, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Sidhani kama mtu akubali kupiga mfano wa kalb, waliyadhu billah. Huyu bwana ametaja shubha pale, kataja tasbihi, kuvuta tasbihi. Kuna baadhi ya bid'a kama vile katika masaili ya ilmu wamekhtalifiana wanawavyuoni wa sunna kuwa ni bid'a au si bid'a. Na huyu amechukua huu mfumo kwa Abdul Ilah al-Arfaj wa Saudia, yule khurafi yule, katika kitabu chake ameweka table haswa Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Sheikh Bakr Abu Zaid, ameweka mfano wa hivyo, kisha sema ataja kitu fulani, huyu asema bid'a, huyu asema si bid'a, huyu asema ni bid'a, huyu asema si bid'a. Sasa tufanye vipi hapa? Wacha kukoroga watu katika mambo ya kawaida tu. Yani thumma yakunu madha, ndio iwe nini kwani? Katika bid'a kuna mambo ambayo baadhi ya wanawavyuoni wameyahukumu tangu salaf, haya yatokea kuwa ni bid'a kwa sababu ile dalili haiko wazi katika hili jambo. Yani bimaana itakuwa ni musannaf katika masail ijtihadiyya, si bid'a zote, baadhi kama hii aliyoitaja, na yeye yajua kwa nini ameitaja hii, sababu wako katika wanaovyuoni wa sunna wanaosema kuwa yafaa kutumia tasbih, na wengine wakasema ni bid'a, ingawa wewe si wa kufuata matamanio ya nafsi, kufuata yule ambaye hujja yake na nguvu. Lakini katika masala kama haya wanawavyuoni hawaambizani wao kwa wao kuwa wewe ni mpotofu katika hili. Mfano wake ni kama mfano wa masaili ijtihadia katika fiqh, wanawavyuoni wakikhtalifiana, wengine wakasema hii ni haram, wengine wakasema hii ni halali, lakini wote waafikiana kuwa halali ni aliyohalalisha nani? Allah, na haramu ni aliyoharamisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii qaida sasa katika tatbiq ikiletwa katika saha, itakuwa kila mwanawachuoni kwa ijtihadi yake kile alichokiona ni cha sawa atakizungumza, si kwa kufuata matamanio ya nafsi. Sasa hayo ni masail mengine, lakini yeye akusudia kulivuta katika kuleta pia maulidi. Naona vizuri eh? Jamaa mjanja huyu ajifanya, lakini ule ujanja wake tutaukamata huku na huku, hakuna pa kwenda. Maulidi hayana ikhtilafu baina ulama. Kivipi? Kwa sababu kabla ya hiyo ikhtilafu unaoitaja wewe tayari kuna ijmaa. Karne zimepita 4, hakuna mtu anayejua kitu chaitwa nini maulidi, na hii tayari nini ni ijmaa ya salaf.
Sasa akija mwana wa chuoni mmoja akiteleza akasema kuwa mimi naona ni bid'a, kama Ibn Hajar asema ni bid'a lakini ni nzuri, ile khilafu yake itaitwa khilaf shadh, kwa haichukuliwi wala hakuna atakayeshughulikia. Na ukitaka kuyaamini maneno yangu kuwa ni ya kweli, angalia ulama sunna katika muasirin. Mfano Sheikh Ibn Baz, Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen, Salih Al-Luhaidan au Hay'at Kibar Al-Ulama. Ushaona yoyote aliyesema kuwa haya masala na khilaf? Wote wamekwenda kuwa ni bid'a dalala, ni upotofu. Hawakujali wale wanaovyuoni wawili au watatu pale katikati walio na khilaf shadh, haikuangaliwa kwa sababu imekuja baada ya ijma'. Sijui muelewe vizuri haya maneno ya kielimu, atakayeelewe pia huu bwana. Khilaf haizingatiwi baada ya ijma'. Kwa husitetee huku kwa sababu ya kuleta nini? Kutaka kuleta maulidi kuwa ina ikhtilaf baina ulama. Kwa hiyo haiko maulidi katika khilaf baina ya wanawavyuoni. Lakini ninasahau, labda kuna mwanawachuoni mmoja mmemsahau mkubwa aliyesema sisi ni katika maulama, Yusuf Abdu peke yake ndo amewakhalifu wao wote katika wanawavyuoni. Yeye katika watu wa sunna anavyojiita, yeye ndo ameona, pamoja na kuwa najua kuna wengine hawakubali. Waona wanaokubali nani? Mwafikiri mimi ama ni Abu Hashim? Ni kina Bin Baz na Ibn Uthaymeen. Sio muelewa? Yani Yusuf Abdi ang'ang'ana na nani dhidi ya Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, ajiweka kwenye safu yao. Irham nafsak ya uled, irham nafsak, jionee huruma bwana. Unketi kama mbuzi apiga pembe jabali, kisha aliambia sikilia vizuri, yaja hiyo, yaja tapia le jabali na basi nilijua kama uko huko chini, hata sikujua kama uko, hata sikujua kama uko huko chini. Na mfano mwingine salafu hutoa kama nzi alikuwa juu ya jabali, kisha aliambia jabali jishikilie vizuri na ruka. Ile jabali lamwambia hata sikujua kama untua, wacha wewe kuruka, kuwa untua sikujua kama untua. Kwa hivyo he bwana wewe, mwanzo nakwambia kabisa, wallahi hawa makhurafi hawateteeki. Kuna dakika kama 5 nataka nimalizie na swala hapa. Huyu bwana yuwapenda sana kusema khilafu iko, ikhtilafu iko. Tumesikia sana maneno hivi. Nitaka muulize, alihtijaju bil khilaf diyanatun am khida'atun lillah? Hii ni dini ama wataka kumhada Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani katika wanaovyuoni ulimwenguni aliyekutangulia Yusuf Abdu kusema kuwa khilaf ni hujja? Nani? Wakati Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala atuambia sisi kuwa ikitokea ikhtilaf turudi katika nini? Katika kitabu, farudduhu ila Allah fa in tanaza'tum fi shay'in, mkiwa mtakuwa na khilaf katika jambo lolote lile, farudduhu ila Allah war rasul, regesheni kwa Allah na mtume wake. Haiwezekani kuwa kutakuwa na khilaf. Haki mbele ya Allah ni moja peke yake, si mbili. Kwa ukiitafuta katika Qur'an na Sunna utaipata. Lakini pia naona kuna uzuri ni yasome maneno ya Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala. Haya maneno nitayasoma tufaidike sisi na yeye pengine hayajui afaidike. Qala al-ikhtilafu laysa bihujjatin 'inda ahadin 'alimtuhu min fuqaha'i al-umma. Ibn Abdul Barr asema ikhtilaf si hujja kwa yoyote ninayemjua mimi katika fuqaha wa huu umma, illa, sikiliza hapo sasa hapa hukumu kina Yusuf Abdi na wenzake, illa man la basara lahu wala ma'rifata indahu, isipokuwa yule asiyekuwa na macho wala maarifa ya ilmu, wala hujjata fi qawlihi, na huyu kama nilivyowaambia kauli yake haina nini? Haina hoja. Hiyo ndiyo hukumu yako kutoka kwa Imam Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala. Chukua bwana. Basi wacha kuanzia Ijumaa hii usiseme tena ikhtilafu ipo, ikhtilafu ushaambiwa na wanaovioni anayesema hivyo hana maarifa na ilmu.
Hakuna yoyote ulimwenguni katika wanaovyuoni aliyesema ikhtilafu ni hujja. Na mimi nafanya ufupisho hapa kutumia maneno ya Ibn Abdul Barr, kuna maneno ya Sheikh ulislam na maneno wanaovyuoni wingi wakizungumza hili suala. Bali niwaambieni kitu kimoja, huu ni mfumo wa ilmaniyun leo katika kutaka kuharibu Uislamu, kwa sababu hakuna jambo lolote katika dini leo ukilitaja isipokuwa watakuwa katika mukhalifin, hata wakiwa katika ahlul bid'ah. Kwa hiyo wao wataka kila kitu sema nini? Ikhtilafu. Na ndio yanikumbusha mzee mmoja huwa akikupigia simu akuuliza swali, vipi hukumu ya jambo kadhaa? Ukimwambia hiyo haifai, hakuna ikhtilafu. Madhehebu ya Yusuf Abda hakuna ikhtilafu, basi mimi nitakwenda na ile ile ambayo yeye waitaka, si ndio? Na ukikusanya zallat ulama kwa namna hii utakusanya shari tupu kama walivyosema salafu salih. Kwa hiyo hili jambo asili kariri tena, si hoja, khilafu si hoja. Hoja ni qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Katika swala bid'a na maneno hapa Sheikh Ibn Uthaymeen, lakini naona hayatu wakati umesonga sana na sitoweza kuyasoma. Yusuf Abdu, hii clip ya mwisho tulihitaji hapa ni katika kutumia lugha chafu juu ya mimbar ili kuamsha hisia za watu, na huu uslubu kama tunavyotaja si uslubu wa kielimu, si uslubu wa kielimu, makosa kufanya hivyo. Najua kitu kimoja kumalizia, watu wa sunna hawaizungumzii hii dini kwa matamanio ya nafsi, alhamdulillah, bali kwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufahamu wa wanawavyuoni wa wema waliopita. Ukishikamana na hiyo njia biidhnillahi taala utaongoka. Namalizia pia na kusema, ikiwa kuna maneno mmetumia ya ukali kiasi, afanye subra, achukue ile haki ambayo imedhihirika katika maneno wanaoviona, na itakuwa bora ikiwa watampa khutba kama Ijumaa hii, kama ni kule Mgadini, sijui Changamwe, sijui maana huwa siku hizi wapewa nje ya Mombasa, basi asimame arudi yote yale ambayo ameyasema ya uongo na ya batil, ajirudi nafsi yake, kwa sababu amepoteza wengi sana. Wallahi mimi nimeshangaa kama hii shubha ambayo leo tumeirudi, watu wake wenyewe amewachanganya. Yani aweza kumfanya mtu miaka yote achukia bid'a, sasa kumbe alikuwa mimi naketi nachukia bure tu, si mambo ya kawaida tu. Sasa nenda kawaeleze ukweli wa haya mambo, kuwa mimi mmekosea nilivyoingia kwenye Google nikateleza nikaingia upande wa makhurafi, kumbe si mwana wa chuoni wa sunna yule. Basi waambie watu, kwa sababu ile Google ya kupeleka kokote utapewa option nyingi, ukibofa hivi kumbe umeingia kwa makhurafi. Sasa tafuta tena vizuri, labda waweza kupata option hivi ukaingia kwenye watu wa sunna, utajua umekosea. Alafu uambie umma kuwa mimi siku zile nilisema hivi, mmekosea. Na wallahi asiposema hivyo itakuwa hakuna kinachomzuia isipokuwa ni kibra. La sivyo, hii challenge nampa Yusuf Abdi atoe dalili katika Qur'an au Sunna au maneno ya mwana wa chuoni wa Sunna aliyeleta taasil aliyoitoa yeye ya kuwa bid'a yawezekana kuwa ndogo kupima na maasi. Atoe aliyesema hivyo katika wanaovyuoni, aliyetofautisha hivyo alivyotofautisha yeye pia kusema kuna bid'a za kiitikadi na bid'a za vitendo, kuwa bid'a za itikadi ndiyo kubwa, zile za vitendo ndogo. Atoe maneno ya mwanawachuoni yoyote wa sunna juu ya mimbar kesho, si ni Ijumaa, kama inawezekana ikatwe mapema, aliye na namba yake amtumie salamu, kama ni kweli kesho ayazungumze ayatoe. Ama siku hizi alhamdulillah kuna vyombo vya kurekodi na wao wanavyo zaidi, maanake anashidi kila siku zatoka. Ajifungie studio atoe hoja. Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ukiyakataa ya Mtume sallam huangukii isipokuwa katika kufuata hawa ya nafsi yako, na hakuna mpotofu zaidi ya yule anayefuata hawa ya nafsi yake pasi na uongofu unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nitasimamia hapo inshallah. Kesho inshallah taala nitaendelea, makaribisho. Sisi tuko hapa kama kawaida biidhnillah, kwa uwezo wa Allah. Nasallallahu yuwaffiqna wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wala hawla lana wala quwwa. Shubha inayofuata tutakuja kuzungumzia hapa, yule anayekaa na wazushi kwetu sisi ni mbaya zaidi kuliko wale wazushi. Maudhu ya kesho, mudhabdhabina baina dhalika, la ila haulai wala ila haula.